Tunaelekea mkoani Dodoma ambako mkuu wa mkoa huo Luteni mstaafu Chiku Gallawa amesema kuwa mkoa wake uko tayari kupokea ugeni kupitia bunge jipya la 11 na ziara ya rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli ambaye atafika kuhutubia bunge mjini Dodoma. Luteni Gallawa amesema hayo kwenye mahojiano maalumu na kituo hiki ili kujua namna mkoa wake ulivyojipanga kupokea ugeni mkubwa wa bunge la 11 na rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli ambaye atafika kuhutubia bunge mjini Dodoma. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Kabla ya kuanza kwa vikao vya bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano mjini Dodoma, mkuu wa mkoa huo Luteni mstaafu Chiku Gallawa amekutana na waandishi wa habari kuelezea jinsi mkoa wake ulivyojiandaa kupokea ugeni huo mkubwa.
Tunafahamu kabisa bunge hili ni jipya, bunge la 11. Kwa hiyo wabunge watakuja na familia zao, watu ambao watakuwa wanawasindikiza kwa ajili ya kuja kuapishwa. Na wiki hii yote tumeshajiandaa kwa maana ya kupokea wageni. Dodoma sisi ni wazoefu, lakini kwa upande mmoja tuseme kuwa Dodoma iko salama, iko tulivu na wageni wasiwe na wasiwasi. Tumejiandaa kikamilifu kwa maana ya ulinzi na usalama, lakini na huduma zote za vyakula, malazi, tuna uhakika wageni wetu hawatapata tatizo lolote, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Dodoma.
Luteni Gallawa akizungumzia swala la kampeni na baadaye uchaguzi mkuu, amewashukuru wana Dodoma kwa utulivu walioonyesha, huku akiwataka kuachana na malumbano ya kisiasa yaliyokuwepo ili wafanye kazi za kujiletea maendeleo, na kwamba mikutano yote ya kisiasa itaendelea kupigwa marufuku kipindi cha bunge.
Kikubwa sasa hivi ni kutambua kuwa uchaguzi umeisha, sasa tunaingia kazini, na ile misuguano isiyokuwa na sababu ni kuchelewesha tu watu kujiletea maendeleo. Tujipange kufanya kazi, na sasa hivi ni kipindi ambacho tunaelekea kwenye msimu wa mvua. Watu waondoke kwenye malumbano ya misuguano, tuhamie kwenye maandalizi ya mashamba na maandalizi ya kazi zetu zingine ili tuweze kujipanga kwa ajili ya maendeleo. Uchaguzi umeisha, sasa hivi ni shughuli za kiuchumi ili tuweze kuhama kutoka kwenye umaskini ambao tunauona kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile tusimamie vijana wetu waende kupata elimu na wale ambao wanaandaliwa pia kupata kuanza kufanya kazi ili Dodoma yetu ibadilike na taifa letu, na sisi tutoe mchango pia kwenye taifa hili la maendeleo kwa maana ya kukuza uchumi. Kikubwa ni kuwa tutambue hichi ni chombo chenye heshima yake na kinatakiwa kifanye kazi wakiwa wako wana utulivu na mnajua wanawakilisha wananchi wote wa Tanzania nzima. Sasa sisi tukianza vya kwetu hapa inaweza ikatuletea tabu nyingine, mkakae mlinde huku mkutano huku, mnatakiwa kuhakikisha bunge linaendelea kwa hali ya utulivu na usalama. Kwa hiyo ile amri nitamke tu kwa bado ipo na ilikuwa ya amri halali ya kamati ya ulinzi na usalama.
Aidha, Luteni mstaafu Gallawa amezungumzia swala la ugonjwa wa kipindupindu ambao umeikumba jamii ya Dodoma kwa muda sasa, akiitaka halmashauri ya manispaa Dodoma kuongeza kasi na zana za usafi ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo unatokomezwa haraka iwezekanavyo.